Timu ya wananchi.
The architect. The architect. The architect.
Mara mbili, ligi mara mbili.
But this is the project now, eh? Yeah, this is the project.
Yeah, now the new project.
Wamekwisha. Wachezaji Yanga wafanya kikao kizito, wazitaka medali za CAF. Senzo awapa mbinu za kutoboa. Wamekwisha, ndivyo navyoweza kusema baada ya kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi kuweka wazi kila kitu kipo tayari kuelekea kwenye mchezo wa marudiano nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Marumo Gallants siku ya leo pale Afrika Kusini. Mchezo huo utakaopigwa dimba la Royal saa 1 kamili usiku kwa saa za Bongo ni wa marudiano baada ya ule wa kwanza uliopigwa uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kuisha kwa Yanga kushinda mabao 2-0. Katika mchezo huo kikosi cha Yanga kilichoanza kilikuwa ni Djigui Diarra, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto, Yannick Bangala, Jesus Moloko, Khalid Aucho, Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki na Tuisila Kisinda. Sasa Nabi amepanga kufanya mabadiliko kidogo kuelekea mchezo wa leo. Kocha Nasreddine Nabi amesema hivi na nukuu maneno yake: kutakuwa na mabadiliko katika kikosi ambacho kimetoka kucheza mchezo wa kwanza kuelekea katika mchezo wetu huu wa pili ambao ni mchezo wa marudiano. Kuna tofauti kubwa sana katika mchezo wa kwanza na ule mchezo wa pili. Kuna vitu vingi sana ambavyo hubadilishwa haswa pale timu inapocheza ugenini tena katika hatua kubwa kama hii. Mara nyingi mabadiliko ya mbinu na vitu vingine hutokea. Kikubwa wote ni wachezaji wa Yanga na tunaamini kuwa wachezaji wote wapo tayari kwa ajili ya kuipa ushindi Yanga na kuipambania timu iweze kufanya vizuri, amesema Nabi. Wachezaji wanazitaka medali. Wachezaji wanazitaka medali za CAF. Wakati huo huo, wachezaji wa Yanga tangu wamefika nchini Afrika Kusini wamekuwa wakifanya vikao hotelini kwa lengo la kuhimizana na kupeana morali ya kupambana uwanjani kwa lengo la kutimiza malengo ya kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe amesema kuwa kambi yao inakwenda vizuri na wachezaji wana hamasa ya hali ya juu na kikubwa wanataka kuandaa historia ya kuvaa medali za CAF katika msimu huu. Kamwe amesema kuwa tangu msafara wa timu hiyo umetua Afrika Kusini, wachezaji wao wameonekana kufanya vikao vya kuhimizana kupambana kwa yule atakayepata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza, na nukuu maneno yake: kama uongozi tunafurahia kuona wachezaji wetu wote wakihimizana kupambana kwa kila atakayepata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, na kikubwa kupata matokeo mazuri ya ushindi ili waandike historia ya kuvaa medali za CAF msimu huu. Uzuri kila mchezaji anaitaka mechi hii na kwa lengo la kutaka kuandika historia. Tunaamini haitakuwa mechi nyepesi kwetu, kwani wapinzani wetu nao wamepania kupata ushindi hapa nyumbani kwao. Tangu tumefika hapa, timu chini ya kocha Nasreddine Nabi imefanya mazoezi mara mbili, Jumapili na Jumatatu, kwa maana ya asubuhi na jioni pekee. Jumanne tumefanya programu moja pekee ya mazoezi ya jioni kwenye uwanja ambao tutakaotumia katika mchezo huo, amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na tupate taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Senzo aipa mbinu Yanga ya kwenda fainali. Aliyekuwa mtendaji mkuu CEO wa Yanga Senzo Mbatha Mazingisa amesema kuwa anaamini Yanga wana nafasi kubwa kupata matokeo katika mchezo dhidi ya Marumo Gallants na kutinga fainali, lakini kama watacheza kwa nidhamu kubwa. Senzo kwa sasa ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ya Botswana, huku licha ya kuhudumu katika taifa hilo, lakini yeye ni raia wa Afrika Kusini. Senzo amesema hivi na nukuu maneno yake: Yanga ameonyesha uwezo mkubwa sana haswa katika michezo ya ugenini ambayo ameicheza kuanzia kule Tunisia, Sudani, Nigeria, Mali na hata DR Congo. Huko kote walifanya vyema, hivyo hata huko Afrika Kusini naamini kuwa watafanya vizuri. Kikubwa kwao ni kuweza kuwa na nidhamu nzuri ya mchezo ambayo itawasaidia wao kuepuka kufanya makosa mengi. Naamini hilo litawasaidia wao na kuweza kutinga hatua fainali. Yanga ya sasa imezidi kuwa bora, jambo ambalo linanifanya niamini kuwa watafika mbali zaidi, amesema kiongozi huyo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.